Makumbusho ya Mwalimu Nyerere tangu yaanzishwe sasa yametimiza miaka 20 ambayo yanakwenda sambamba kabisa na miaka 20 ya kifo cha Baba wa Taifa, kwa sababu makumbusho yalianzishwa mwaka 99 mwezi wa 7 na Mwalimu alifariki tarehe 14 Oktoba mwaka 99. Makumbusho ya Baba wa Taifa ni taasisi ya serikali, ipo chini ya Shirika la Makumbusho ya Taifa, na sisi tuna jukumu la kufanya tafiti, kutoa maandishi, kupublish kwenye taarifa mbali, kwenye journal mbalimbali. Lakini vile vile makumbusho ina jukumu kubwa la kutoa elimu kwa wananchi wa makundi mbalimbali. Tunapokea makundi mbalimbali ya watafiti ambao wanakuja hapa na kufanya tafiti. Wageni wengi zaidi ni wanafunzi, lakini tunatoa wito pia kwa watu wazima waweze kutembelea makumbusho haya kwa sababu kuna mambo mengi ambayo watajifunza. Kuna vivutio mbalimbali. Mojawapo ya kivutio hicho ni gari hili ambalo aina ya Toyota Land Cruiser ambalo Baba wa Taifa alilitumia wakati ule alipostaafu. Na hili ni gari lake la mwisho ambalo alitumia akiwa hapa Butiama. Na gari hili lina historia muhimu kwa taifa letu na kwa Watanzania kwa ujumla, kwa sababu Baba wa Taifa ndilo gari ambalo alipanda wakati ule alipoanza kuugua mwaka 99. Alipanda gari hili kutoka Butiama likampeleka hadi Musoma ambako alipanda ndege kwenda Dar es Salaam na baadaye Uingereza kwenye matibabu. Lakini gari hili lina historia muhimu sana pia kwenye kutafuta amani ya Afrika. Wakati ule kulipokuwa na machafuko ya kisiasa kule Burundi, gari hili Mwalimu ndilo alilokuwa akilitumia alipokuwa mjini Arusha kwenda kwenye mikutano ile ya kutafuta amani ya Burundi. Gari hili lilikuwa linasafiri, linavuka Serengeti, linatokea Arusha, naye anaruka kwa ndege kutoka Musoma hadi Arusha, na akifika Arusha ndilo gari lake ambalo alikuwa akilitumia kwenye shughuli zake za kutafuta amani ya Burundi.
Kila mtu ana ndoto. Wewe sasa, ya kwako ipi?
Ndio maana nilitamani sana na mimi niweze kuwa na gereji yangu.
Kamilisha ndoto yako sasa.
Tatu mzuka.